Shida kwamba ninaenda kufanya interview, shida ya kazi, nilikuwa sipati kazi yani. Naitwa kwenye interview, nafanya interview, naidiwa kabisa, yani utapata kazi usiwe na shida wala nini. Nikirudi nyumbani sipigii simu, sifanye nini. Lakini zile Jumapili mbili zile za mwisho, baba alipotufundisha lile neno kwamba jinsi ya kujiondoa kwenye mifumo ya kichawi, alisema tuje na sadaka ile Jumapili ya iliyopita. Akatuombea, alipotuombea baada ya kutoka hapa kanisani, nikakutana na miss call, nimepiga miss call kama 4 hivi. Nikapiga simu, nilipopiga ile simu alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni moja amenipigia. Niambia mimi toka mwezi wa kwanza nakutafuta, ulikuwa wapi? Simu yako simu zako hazipatikani. Lakini mimi simu yangu ilikuwa hewani tu. Nikamwambia labda network baba, lakini mimi niko hewani muda wote. Akaniuliza pale maswali, uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Unaweza kufanya kazi sehemu yoyote? Nikamwambia ndio. Tofauti na kazi ambayo yani kozi ambayo umesomea. Nikamwambia mimi kazi yoyote nafanya baba. Akasema sawa, nitakutafuta wiki hii, ndani ya wiki nitakutafuta. Nikamwambia sawa. Ikafika Jumanne akanipigia simu. Akaniambia nimesha kulipia OSHA kuenda kufanya medical check up. Kwa hiyo akanitumia na nauli pia ya kwenda kwa ajili ya kufika huko OSHA. Kwa hiyo nikaenda nikafanya vipimo. Wakati nipo kule kule OSHA pia nikapiga tena simu nyingine ambayo nishafanyaga muda mrefu interview hadi nimesahau kwamba tunahitajika, kuna project Dodoma unaweza kuja kuifanya. Nilipopata ile simu tena nikaona kama nachanganyikiwa hivi. Nikamwambia naomba nisubiri baada ya dakika 10 nitakujibu. Nikakaa nilipokaa nikavuta mafaili kwamba ilikuwa kampuni ya wapi tuliahidiana nini. Baadaye nikamrudia tena.
Wacha we.
Nilipomrudia tena nikamwambia nashukuru kwa kunikumbuka kwa safari hii, kwa saizi nimebana kidogo na kazi, naomba mtafutie mtu mwingine kwa sababu safari ile, kwa sababu nimeshapata mtu ameshanifanyia, ameshanilipia huko expenses zote ameshalipa. Kwa hiyo nitakuwa naenda naye na huyo ambao nimeshaanza naye. Nikamwambia asanteni kwa kunikonsani, nashukuru. Basi nimekuja tu kutoa shukrani yangu na shuhuda yangu kwa Mungu kwamba Mungu na amenitendea.